Naitwa Irene Uwoya, msanii wa Bongo Movie na unaangalia Global TV. Na huu ni usiku wa Irene Uwoya Valentine's Special Night. Kwa kweli ni usiku ambao sijui kama nitaweza kuusahau kwa kirahisi, kwa sababu nilitamani kufanya kitu kwa mashabiki zangu kwa sababu walikuwa wamenimiss kwa muda mrefu, lakini sikutegemea kama wanaweza wakaitikia kiasi hiki, kiasi kwamba nimechoka. Unaona hata nimevua viatu. Yaani siwezi tena hata kutembea na viatu, nimechoka. Yaani nimechoka kwa sababu ile kazi ya kutoka ndani kurudi nje, up and down, yani nimechoka. So I'm so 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 happy kwa kitu ambacho kimefanyika leo. Nawashukuru sana, nawapenda sana mashabiki zangu na Mungu awabariki sana. Ili wazo lilikuja baada ya mashabiki zangu kuniambia kwamba Irene, hatukuoni kwenye movie siku hizi, hujacheza movie siku nyingi and all that. Nikamwambia kwanza sasa hivi nataka nifanye tamthilia, lakini pamoja na hayo nataka nifanye movie ambayo nikileta itaniletea manufaa. Tumezoea kuibiwa sana movie zetu. Na ndio maana sasa hivi tunakuja na mkakati mpya ambao ukitaka movie unalipia kama unavyonunua umeme kwenye mtandao wote wa simu. So tukawa tumekaa kimya kwa sababu hiyo, lakini ili kuonyesha love na kwamba niko pamoja na wao, nikasema kwa sababu Valentine inakuja na ni siku ya wapendanao, sio mbaya nikijumuika nao kwa namna moja au nyingine, ndo hiki kitu kikanijia kichwani. Lakini pia pamoja na kufikiria hayo, sikujua kama wanaweza kaitikia kiasi hichi, japokuwa nilikuwa natamani sana kufanya kitu cha pekee ambacho hakijawahi kufanyika. So nadhani nimekifanya kwa 80% kama sio 90. Yale ambayo nilikuwa natamani kuyafanya hajatimia 100%, lakini kwa 80%. Na wanashukuru sana kwa waliokuja, mastaa ambao wamehudhuria. Sikutegemea kama wanaweza kaitikia kiasi hichi, na ukizingatia leo ni siku ya Jumanne ambayo watu wengi kesho wanaenda kazini, lakini wameitikia kwa wingi.
Issue ni itakuwa endelevu kwamba kila mwaka utafanya kitu kama hiki au una mpango upi kwa miaka ijayo?
Alright, sijafikiria kama nitafanya kila mwaka au wakati nafanya hili sikufikiria kama nitafanya kila mwaka. Ila kutoka sasa hivi, yani kuanzia sasa hivi labda siku mbili tatu nne baadaye ndo nitajua kama nitafanya kila mwaka au nitaachia hapa, nitafanya vitu vingine, nitawaambia baadaye, lakini kwa sasa hivi sijaamua bado.
Kuna mtu aliye nyuma ya Irene Uwoya kwenye andaa issue
Yes, kuna mtu ambaye nilikuwa nashirikiana naye bega kwa bega ambaye amenisaidia kwa asilimia nyingi sana, siwezi kusema, yani amenisaidia, amekuwa msaada mkubwa kwangu. Nikipata shida, nikikwama, namfuata yeye, ananisaidia lini no. Nikisema bana mimi siwezi kufanya hiki, ananisupport, ananipa 100%. Yani ni mtu ambaye alikuwa, sijui nisemeje, siwezi kuelezea, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananisupport kwa 100%. Namshukuru sana Zamaradi. Ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo kwa 100% kwamba Irene tufanye hivi hivyo, yani yeye alikuwa ananipa moyo hata kama nilikuwa nakwama sometimes nasema ah bana mimi nimechoka siwezi tena, lakini yeye alikuwa ananiambia no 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 no, hem tufanye, hem tufanye, hem tufanye. Kwa hiyo namshukuru sana Zamaradi sana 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 tu, yani sijui nisemeje, lakini sana namshukuru sana Zamaradi.
pamoja na uandaaji wako wapenda nao na kuandaa wapendwa wakutane na yeye, lakini ilikuwa special pia kwako kwa sababu tunajua ni kila mtu alihitaji ku happen na kufurahi na mtu wake. Labda kwa wewe sasa ulijiandaaje na mtu wako wa karibu?
Kila mtu anaichukulia siku hii kwa namna yake pekee. Mimi nikisema my Valentine nitasema ni mwanangu kwa sababu ndo nampenda kuliko kitu chochote duniani. So yeye ndo Valentine wangu. Lakini tukiangalia kwa dini ya Kikristo ambao mimi nimekulia, inagusa sana wanandoa. So ambao kuna padri mmoja sio alikuwa anaitwa Valentino whatever, kuna story kama hiyo kwenye dini ya Kikristo. Lakini sitaki kuongelea sana hiyo, imekuwa kama ni siku ya wapendanao duniani, yani haijalishi Mkristo, Muislamu, vyovyote. Lakini kwa kipindi hiki nikasema okay fine, kwa sababu siku ya wapendanao haijalishi mpenzi, ndugu, hivyo nikaamua mimi siku hii kutumia na mashabiki zangu. Ningeweza kutoka na mpenzi wangu au ningetoka na marafiki zangu, lakini nimetumia muda huu kuspend na marafiki na mashabiki ambao wananikubali, wanapenda kazi zangu hivyo. Kwa hiyo ni watu muhimu kwangu, na ndio maana nimechagua siku hii kwa ajili yao, kwa sababu ni siku ya wapendanao na ni siku ya kushow love. That's it.
Sogea,